Wewe najua una kitu kimoja ambacho huelewi. Oje, mimi sipendi kujipendekeza pendekeza kwa mwenyekiti, lakini kidogo kidogo tu tukikia twende kwa mwenyekiti. Kwa nini unang'ang'ania pale?
Kwa sababu ili tujue wewe matatizo ya kijiji kwani wayajui au unashabikiaje?
Ah,
Lakini lazima niweze, yani lazima mimi roho yangu nione yule ni mwanamke mwenzangu.
sio kuyashabikia. Ngoja kwanza nikwambie kitu. Subiri. Hivi unajua mimi mke wangu, haya mambo yanayotokea hapa kijijini nayaona, nayasikia. Lakini sasa wewe kitu kidogo tu tukimbilia kwa mwenyekiti. Kidogo kwa mwenyekiti kuna nini? Eh? Kwani mwenyekiti wafikiri hayaoni haya mambo?
Hata kama kumbuka yule ni mwanamke mwenzangu, haya matatizo pale unayafurahia. Kwani hutaki nijue?
Mambo yako bwana ajabu ajabu bwana.
Lakini
Sikiliza nikwambie. Haya masuala ya kwenda kwa mwenyekiti mimi siyapendi. Sio kila wakati kwa mwenyekiti. Yeye mwenyewe ana wajibu wake na anajua shughuli zake za kutoka kufanya katika kijiji. Hebu nishie kwanza nikasubiri mimi. Yaani unajua kuna masuala mengine bwana. Boza. Wewe Mboza. Mboza. Kenda wapi huyu? Mboza. Wewe Mboza. Kenda wapi tena? Mboza. Wewe Mboza. Mboza.
Mwenyekiti.
Oh, Goshbo.
Naam, habari.
Safi.
Za siku nyingi bwana.
Safi, karibu.
Naona umepumzika bwana.
Eh.
Machungwa machungwa nini unajipatia tu mzee?
Oh oh. Haya matunda yangu yache kama yalivyo. Wewe fuata kilichokuleta. Nini kimekuleta bana?
Ah, nashukuru. Na mwenyekiti bwana. Hivi habari za hapa mtaani na za hapa kijijini unazo?
Ninazo au kuna mpya kwani?
Ah, hapa kijijini kuna habari inaendelea, habari ya kubakana. Na mwenyekiti, una taarifa zozote?
Sawa. Hizi habari mimi ninazo.
Naam.
Sawa. Kama hizi habari mimi ninazo, washakuja watu karibu mara tatu mara nne hapa. Watu tofauti tofauti. Sawa? Kwa hiyo sasa mimi nazifanyia kazi hizo. Kwa hiyo wewe ondoa shaka.
Na sasa hivi kijiji kimetawala na kubaka.
Ndio.
Watu wanabakwa. Watu wanafanywa mambo ya ajabu. Mwenyekiti, wewe jambo unalifanyia kazi wewe mwenyekiti?
Mimi hilo silipingi. Nalifahamu fika tu kwamba nyinyi mmenichagua niwe mwenyekiti wenu.
Sawa sawa.
Na mimi nipo pamoja na nyinyi kwa jambo lolote litakalotokea kwenye kijiji chetu hichi. Iwe shida, iwe la. Si umeelewa vizuri? Nalifanyia kazi. Si tumeelewana vizuri. Kwa hiyo
Lakini mwenyekiti, wewe tumekuchagua sisi ni kama kiongozi wetu.
nalifahamu.
Na linapotokea kijiji hichi tatizo, wewe ndio kinara wetu.
habari zenu?
Salama, karibu.
Salama.
Asante.
Karibu.
Tuza hapa.
Za nyumbani.
Ah, salama.
Una habari gani huko?
Ah, mwenyekiti, kilichonileta ni haya ni masuala hapa hapa kijijini.
Ndio.
Kiukweli inatisha kuhusu suala la ubakaji. Mara wanawake ukitoka huku ukisema kwa ndio umechelewa kutafuta kuni, mtu waogopa kurudi nyumbani. Ukisema utoke uende chooni waogopa, ukisema uende kisimani kuchota maji waogopa kubakwa au kuuawa. Kwa kweli hawa watu, je, mwenyekiti unafahamu?
Hivyo unakuta na bwana hapa. Ndio tuko tunajadili masuala haya. Ndio tuko tunajadili ya masuala tunafanya fanyaje. Kwa hiyo ni vizuri naye imekuja kuja kuweka msisitizo.
Kiukweli mwenyekiti, fanya hima hima kwa sababu kwa kweli inatisha.
Ni kweli.
Yaani hata mume wangu akisema atoke, nikibaki peke yangu ndani pia naogopa.
Ni kweli.
Nahisi kama nitavamiwa.
Ni kweli, lazima uwe na hofu.
Yaani kiukweli.
Ni kweli, ni kweli dadangu, mimi nimekuelewa.
Na mimi nalifanyia kazi hilo swala. Sawa.
Sawa.
Hivi siku mbili hizi hapa. Kuanzia yani tuseme kesho mtazipata taarifa kwamba kuna mwitiko wa kikao.
Sawa.
Nitafanya kikao kikubwa tu na wananchi wangu wote kwa pamoja hapa kwenye kijiji hichi cha Kidete.
Sawa.
Mimi nawaomba muondoe hofu kwa hilo. Jambo limefika na nitalifikisha sehemu, tutafanikiwa. Na huyu bwana amekuja kwa ajili ya masuala haya.
Kwa jambo lako ulinifahamisha.
Sawa na kuishi haina shida.
Bwana nashukuru sana. Naona mambo sio mabaya kwa mwenyekiti.
Asante sana. Bwana kiasi.
Acha mambo yako wewe. Haya bwana mwenyekiti.
Haya, kwaherini.
Haya, asanteni, asanteni.
Haya tukijaliwa bwana.
Asanteni sana.
Wewe. Sasa mimi nakutafuta kwa nini unanikimbia sasa?
Samahani mume wangu, nilikuwa nimekuja kwa mwenyekiti.
Sasa mimi nakutafuta kote wewe hujaniambia sasa. Kwa nini hujaniaga sasa?
Sawa.
Ah, mwenyekiti.
Naam.
Shikamoo bwana.
Marhaba, habari za leo?
Salama bwana.
Yupo alikuja hapa kwa mama kwenye mambo yetu haya.
Ah. Tatizo kanikimbia, ndio maana yule namtafuta simuoni.
Basi msamehe bwana.
Lakini mwenyekiti, masuala hapa kijijini umeyasikia?
Naam.
Mwenyekiti.
Na nimelisikia ndio mabwana tulikuwa tunazungumza hapa.
Ah. Haya bwana basi mwenyekiti.
Kwa hiyo tushafikia mwafaka hapa.
Eh.
Siku mbili hizi nitalisha mkutano.
Ah, maana nasikia yanatisha kweli kweli mwenyekiti.
Nimeyasikia ndugu yangu.
Haya. Sasa mimi nakutafuta mwenyekiti huko.
Nisamehe mume wangu.
Ah, unaondoka. Hapo niaje? Kwa hiyo mwenyekiti bwana.
Haya, asante sana.
Shemeji,
Shemeji.
hili swala linalotokea hapa kijijini mimi linaniumiza kichwa, tena linaniumiza kichwa vibaya mno.
Kweli kabisa.
Yaani haiwezekani matendo haya yanatokea katika kijiji hiki. Haya matendo kila siku yatokee kijiji hiki, lakini shemeji, mimi sina kauli. Mwenye kauli ya hapa kijijini mkuu ni mwenyekiti, na nimeshaongea na mwenyekiti. Mwenyekiti ananiambia tutaitisha kikao, lakini sasa kwa swala hili hapana, mimi siwezi kulivumilia.
Hili swala ni kubwa.
Yameshatokea mengi hapa kijijini.
Habari.
Safi mwenyekiti.
Safi.
Kwema.
Kwema mwenyekiti.
Naam kiongozi.
Mwenyekiti.
Leta habari. Mambo nimeona. Ndugu zangu, kazi nimeona.
Naam mwenyekiti.
Kazi imetulia, kazi iko safi. Maana nasikia tu masikioni mwa watu na kuna kipindi mwenyewe nakuwa ninaona. Pamoja kwa nyinyi mnione, lakini mimi ninaona. Nimefurahi sana na hilo. Hivi hii kazi ya mwisho mlifanya fanyaje hii?
Yule mwanamke alikuwa anaenda shambani kulima.
Ndio.
Sisi tulipomuona tukamzunguruka tukasema huyu ngoja tumkomeshe.
Ndio.
Tukamata na kuanza kumbaka. Alilia sana.
Ndio, ndio. Na kweli kwa sababu dalili si nilivyoiona. Kwa sababu nilisogea katika ile tukio. Kwa mwenyekiti bwana, lazima nitembelee maeneo yangu. Nikishasikia jambo hili lazima nifike. Na sikufika kwa mbali, lakini nikaambiwa bwana, kutokana na hali jinsi ilivyo. Mimi najua mapanga mavisu mmekata, kumbe mmefanya mambo yenu. Safi sana. Bwana, mimi nashukuru. Mimi nashukuru.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Ila kuna kijana mmoja bado sijapata picha yake vizuri, simuelewi.
Nani wewe mwenyekiti?
Kuna mtu mmoja anaitwa Koshibo.
Koshibo.
Koshibo
Bwana, namfahamu huyo Koshi?
Koshibo huyu mwenye upara hivi.
ana upara hivi, afa anapenda sana kuvaa koti la kijani.
Mweusi mweusi hivi. Nimempata.
Huyo anamfahamu, mweusi mweusi. Yule anapenda sana kuvaa koti lake la kijani, nafikiri kalisi sio kwa bobi yake gani. Ushamkumbuka?
Oh, shampata ule.
Yule.
Anachonga sana ule.
Alikuja sana kwangu mara kwa mara hapa. Anakuja kuweka msisitizo kuhusu masuala haya. Na mwingine wako wawili hao. Kuna mmoja mweupe mweupe hivi.
Mzungu.
Okay mwenyekiti.
Nani?
Shamuelewa.
Nani yule mtu?
Huyo kijana anaitwa Mwakitwange.
Yeah.
Anga.
Yule. Yule naye sasa bado anaingia ingia, anajifanya kama nyoka. Anaingia, anachungulia, Kama anadonyoa kuja hadonyoa. Tutalizungumza vizuri.
Au tuachie sisi mwenyekiti. Au tuachie sisi.
Kwanza tu tubonde karibu wa kwanza huyu mwenye koti la kijani. Afu Mwakitanga tutakuja tutajadili vizuri. Mimi nafikiri tumeelewana hapa.
Tumeelewana mwenyekiti. Yaani masuala yote tuachie sisi, tujue tutamfanya nini.
Sawa. Kwa bado hujaacha tu mambo yako labda.
Punguza pressure.
Mwenyekiti, umeongea mambo mengi sana.
Ndio.
Hawa vijana bila kupata stimu ya sigara mtawaonea huruma sana.
Nakujua.
Limekwisha kabisa.
Nakujua. Maana nyinyi Wangindo nyinyi bwana mna taratibu zenu bwana.
Sasa cha kufanya sana mwenyekiti, cha kufanya
Naam, naam.
yule mwanamke kwa kitendo ambacho tumefanyia hatuweza tena kwenda shambani kuyavuna mazao yake.
Ni kweli.
Tafanya mchakato yale mazao tuyachukue kabla ya watu hawajafahamu chochote kuhusu pale.
Hapo umeongea. Hapo umeongea. Na mimi nitafanya kila hali. Tuchukue mazao, tuchukue usafiri, tuende tukauze. Ili mambo yetu yawe bamba. Mwenyekiti anang'aa, vijana wake ni pia wanameremeta. Kwa hilo, kwa kijiji hiki ama cha Kidete hiki, watu wote wako hapa.
Inakuwa mjira mwenyekiti.
Kasoro nyinyi tu mnakuja hapa na mnarudi hapa. Kwa sababu ni watu wangu. Sisi tumeelewana
Mwenyekiti.
mimi
Mwenyekiti, nakuahidi hawa vijana uliowataja katika kijiji hichi cha Kidete kazi wanayo,
naam. Ndio. Mimi nawaamini sana.
hawawezi wakaingilia mamlaka yetu. Kwa nini iwe hivyo?
Kwanza kwa idhini ya nani?
Kama yule mwanamke tulimfanya kile, sasa kwa wale na kuhakikishia kama sijamkata shingo basi mguu halali yangu.
Mungu atupe nini sisi mwenyekiti?
Sawa sawa. Bwana. Shukrani sana.
Shukrani.
Mwingine. Haina maneno.
Mwenyekiti, haya.
Tuko pamoja.